Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Rozi. Akoko mara moja. Mke wangu kweli mbona pale hela sijaiona umeweka wapi?
Hela nimechukua nimeenda kulipia vijola.
Mlipia vijola? Wewe mwanamke una akili kweli wewe? Kwa hiyo yani msimu huu kwa mgumu wewe unachukua hela kulipa kwenye vijola kweli mwanamke wangu? Wewe mwanamke wewe mwanamke nimezingiziwa. Mimi nakwambia, wewe nimezingiziwa wewe.
Kwa kuna tatizo?
Kwa hiyo unachukua simple simple kabisa. Wewe una uhakika kama ile pesa ni ya kwangu kweli? Au umejiamulia tu maamuzi yako yasiyokuwa na mpangilio umechukua mna kulipa vijola?
Kwa hiyo hela nimechukua nimeenda kulipia vijola.
Wewe mwanamke mbona unielewi wewe? Wewe tu jela.
Hela nimechukua nimeenda kulipia vijola. Kwanza kuna tatizo?
Wala unaniambia masuala ya vijola? Wewe usiniambie tu kuna sherehe kwa dada yangu sio naolewa, basi masuala ya vijola yametoka wapi?
Unajua tusitaki kuharibiana siku asubuhi asubuhi. Nimekwambia hela nimechukua nimeenda kulipia vijola, bado unakazanikia hela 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 hela. Wewe mbona unatumiaga hela huku na mara yako? Mimi mbona sikugubuzi?
Wewe una uhakika kama mimi natumia hela yake huko?
Ndio.
Kwa hiyo mimi sikutafuta hela yako na kulipia vijola.
Hata ile nayo si hela.
Kwa hiyo hela kutumia kwenye vijola, ujinga ujinga wako unatumia tu hela bila mpangilio. Rozi, sitaki unitafute.
Nikutafute kwanza hapa sikuoni.
Usinitafute mwanamke.
Hapa sikuoni mpaka nikutafute. Nikutafutie wapi humo ndani? Ndio nimeshachukua nishaenda kulipia vijola. Sawa? Kwa hiyo sihitaji kelele zako. Tuheshimiane.
Ndio maana mimi naamua bora nikae saa nyingine nje huko ni tu relax tu nitulie, maana yake ndani kelele yani kelele mwanamke kelele.
Nenda, nenda huko unapotaka kwenda.
Ndio naenda.
Nenda. Nenda. Kuna mimi nimekukataza usiende.
Alafu usinikaze sauti. Usinikaze sauti zamani. Mimi mume wako.
Hata kama mume utakuwa wewe, mwanaume utakuwa wewe. Wewe na wanaume wenzako wametulia kwa majumbani mkimya, lakini wewe tu kila siku mundani kelele kelele.
Yaani wenzangu wanapata wanawake, mimi sitapata jini, si jinamizi, yaani sikuelewi mwanamke.
Nenda nje.
Yaani mwanamke unanisumbua kama nini?
Kwa hiyo
Wewe mpaka siku nikupige wewe ndio uniheshimu nakwambia.
thubutu eti mpaka nikupige wewe ndio siku utaniheshimu. Hebu jaribu kwa kunipiga. Simu nenda kwa malaya zako.
Rose, sitaki kuvina wewe.
Nenda. Nenda kwa malaya zako, simu sikupi. Nenda kwa malaya zako wanaokupa furaha.
Oh, unajua sasa hivi watafuta shari mtu akupiga hapa nika na wako unaona nitafute tafute.
Nikutafute na shida gani?
Rose.
Nikutafute na shida gani? Kuharibia na siku tu asubuhi asubuhi.
Wewe ndugu yangu, wewe umeninyoa jana tu mpaka umeme unakatika uninyoa upande huu umesahau.
Mimi nikajua usha kumekuja kunyoa. Vipi tena kimenuka baba?
Unafikiri nda kwa nini hapo zaidi ya kuchafuana ndio nyumbani huko.
Ehe, mpya ipi?
Yaani mwanaume mkorofi, yani gubu gubu na yeye, yani ukorofi, yani hata raha ile, yani raha ya nyumba ile hamna.
Yaani wewe tatizo kubwa manake ni gubu tu na raha tu ya ndani ya nyumba, au kuna jingine?
Yaani afadhali ndugu yangu kidogo hapo na simu na chat. Mimi sina kitu hapa.
Simu iko wapi?
Kama kila yule mwanamke si shetani lile, si nimeoa, si nimeolewa, mimi sielewi huko ndani ndugu yangu bwana.
Da.
Mimi sielewi kabisa.
Aisee, pole sana ndugu yangu. Kwa hiyo ina maana kuna mengine tena mapya au yale yale tena naendelea?
Ndugu yangu, mbona nikwambie mkasa wenyewe. Juzi si nilikwambia kuhusu sheria ya dada yake aninaga.
Eh. Ndio.
Ehe. Sasa bwana katika mishemishe zangu nikapata hela. Nikaweka ndani mule. Kama mke wangu bwana hela nipo ndani humu. Kama matumizi siku mbili. Unajua sasa hivi mtaa huu ni mgumu bwana. Lazima tuweke hela ndani. Sio siku unakuta unapiga ufu. Mvua inanyesha utoke ndani.
Kabisa.
Mnakufa njaa. Eka hela ndani, tumekubaliana safi kabisa, safi vizuri kabisa. Eh.
Yaani sitoki sana, ndio maana nimekuja kwako ili tu unisaidie.
Nikusaidie nini? Kakupiga kakuumiza au kuna jingine?
Sio kama kunipiga akaniumiza. Sina maana hiyo. Yaani mimi najua mama wewe kuna baadhi ya vitu unajua jua. Kwa mimi nilikuwa naomba. Nilikuwa tu naomba dawa.
Dawa hii ya nini?
Nimwekee tu afe.
Nini?
Leo naenda kuangalia kwenye kibubu. Ama kitu akasha kwa hela eti namuuliza hela wapi eti oh kwenye madera si vijola. Kanunua vijola. Mimi kuna mwanamke pale, ndugu yangu, kuna mwanamke mimi pale.
Lakini yule ni mke wako bwana.
Ah, wewe mimi mwenzangu ameoa mwanamke, mimi nimeoa gube gube lile. Mimi nakwambia.
Ndiyo mama.
Yaani nimwekee tu hiyo dawa yani huwa awe tu anakufa yani kidogo kidogo. Yaani hata mpaka baada ya mwezi hivi nini awe tayari ameshakufa. Maana mimi nishachoka gubu lake. Sasa unafikiri mama mimi nafanyaje? Mtu mwenyewe yani apendeke eti tu nimfanyie vipi? Hata shukrani ile ya upendo ule hana. Mimi nishachoka kukaa naye.
Haya mwanangu, subiri niende nikakuchukulie.
Sasa ukiongea hivyo utakuwa unatutisha sisi ambao hatujaoa.
Ah, wewe oa. Wewe oa. Kila mtu na bahati yake. Wewe oa ndugu yangu. Unaona kabarikiwa ukapata barikia wewe. Lakini mimi ile langu nishanishinda sasa.
Lakini Mansini, wewe ndoa yako ile ni mbichi sana na ni ya juzi juzi tu.
Kweli.
Kwa changamoto kama hizi kwa nyinyi ambao mlooa ni kawaida.
Sasa mwanangu, dawa hii hapa. Dawa hii atakavyoomba maji ya kunywa unawekea kidogo, atakavyotaka chai unamwekea kidogo. Kwa hiyo hii inamuua kidogo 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 kidogo. Baada ya mwezi mzima mwanangu, utamkuta mtu anakufa.
Kwa hiyo yakupasa uvumilie kwa sababu ni mtoto wa kike tu. Sawa. Kwa hiyo watoto wa kike hawa tunachukulia kama ni watoto wadogo ambao wanajifundisha kutembea labda kutambaa. Kwa hiyo unampa zile semina za mara kwa mara.
Hii dawa unavyomwekea inastahili wewe ujishushe, ujishushe kabisa. Alafu tena inabidi umpe furaha zote na mapenzi yote kama yale ya mwanzo.
Kwa yule. Yaani hata nimfanyie nini yule ana shukrani, sasa najishusha vipi sasa?
Sikiliza mwanangu, jishushe kwa mwanamume, kujishusha. Akikwambia hivi, mke wangu naomba maji ya kuoga, mpelekee. Mke wangu nenda kaniogeshe, wewe nenda. Mke wangu sijui nini. Siku nyingine unamwambia hivi, mme wangu basi naomba tutoke wote, twende wote disco. Vijana sasa hivi nyinyi disco muhimu. Umenielewa?
La kwa yule mume wangu mimi yule mama.
Atakubali, atakubali, atakubali. Kwa sababu wewe timiza dhamira yako. Ama hutaki kutimiza wewe dhamira yako?
Nitajitahidi mama kufanya hivyo.
Eh?
Nitajitahidi.
Inabidi wewe ufanye hivyo. Nia na madhumuni wewe utimize wewe dhamira yako. Eh? Mwanangu. Tumeelewana eh?
Ndio.
Tumeelewana mama eh? Haya mama, lakini zingatia masharti ninayokupa. Ukiharibu mimi sipo.
Sawa mama. Mimi nimekuelewa. Nitajitahidi kufanya hivyo.
Haya. Asante, wasalimie.
Haya basi. Bia ni mwai maana nilichukua simu yake.
Haya. Umeona sasa ndio mambo mengine hayo. Ukifika pale piga magoti muombe samani. Mme wangu samani, mwizio mimi nimechukua hii simu yako, nilikuwa nataka niangalie nini wenyewe siku hizi mnasema WhatsApp sijui nini, katapo sijui nini sijui. Umeona? Kwa hiyo sasa ukifanya hivyo atakuelewa.
Sawa mama, nimekuelewa basi mimi sibia ni wahi.
Haya, asante.
Aya.
Haya, kwa heri.
Aya.
Haya.
Kaa vizuri, nataka nikae.
Rose, mimi sitaki. Mimi sitaki gomvi na wewe. Yaani viti vyote hivi lazima uje ukae na mimi hapa.
Nimependa kukaa hapo.
Ah. Yaani wewe mwanamke mbona mgomvi mgomvi wewe? Ah, yaani mimi mwanamke mimi sitaki, yani sitaki kero, sitaki kero, sitaki kero. Yaani vitu kibao lakini unataka tukae sisi tugombane gombane. Ndio roho yako furahi. Ah, rizika wewe sasa. Mrudisha simu tu au mrudisha na hela yangu? Nacheka, umeona? Hizi za yaani wewe sasa. Au mwanamke jamani. Ish. Hayo ndio tunaona. Kwa hiyo umepigiwa na wanawake zangu au malaya wanaita hapa malaya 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 wamekupigia huko.
Hamna.
Mwanamke maana mimi si naona nipata tatizo kabisa, ni sijaoa hapa. Matatizo. Nakwambia.
Lakini maongo mimi saa hizi sitaki tu yaongee hayo.
Watu tunaongea yapi hapa?
Mimi naomba nisamehe mume wangu.
Nikusamee? Hela kumrudishia?
Hapana.
Nikusameana bila hela hapo baby bwana. Ah. Ndio unaweza wengine wanakuwa sio kwa akili gani? Au kuna mtu anakushawishi mabaya?
Hapana mume wangu.
Sasa mbona kwa akili zako chatu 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 chatu. Yaani kama umekula ndimu kwenye ubongo.
Sasa nisamehe mume wangu.
Sasa mimi nimekuja hapa nimeona hamna mtu hapa, nilikuwa nataka maji, nimekaa hapa tu nimekaa. Naomba nikalete maji basi. Mke wangu nayo siku zingine katulia, siku zingine vurugu. Baba kabadilika, mashetani yake yameshamua baba. Unajua aje bwana.
Haya mume wangu.
Bibi na hata mama wa zamani unajui bwana kunionyesha.
Basi.
Sitaki nakuja bwana.
Nisaidie tu kunipa dawa ambayo ya kutoa ile sumu, kwa sababu sasa hivi mume wangu ananipenda, ananijali, kila ninachomwambia ananisikiliza, tunaenda tu sawa. Kwa nampenda mume wangu, ananifanyia mambo makubwa sasa hivi, yani tukitaka kwenda supermarket yani tunaenda wote, wapi, yani ananipeleka sehemu nyingi. Kwa tu bado nampenda. Kabadilika sasa hivi mume wangu.
Mimi nilijua tokea mwanzo kwamba yule mwanamume hana matatizo. Mwenye matatizo ni wewe mwanangu. Ndio maana nilikupa ile sio dawa, ule ni unga wa ugali niliokupa wewe. Toka ulivyokwenda kwa mume wako mpaka sasa hivi, si umeona maisha yanaenda safi, mnapendana eh? Na wewe ukijishusha kwa mwanaume ndo furaha. Lakini wewe mwanangu ilikuwa haipo hiyo ndani ya akili yako. Kati ya wewe na yule mwanamume, mimi nilivyoangalia, wewe ndo mwenye matatizo mwanangu. Kwa nini unafanya hivyo? Kaa na mume wako vizuri, mfanye maisha yenu. Sasa hivi simuona maisha mwanangu, sasa hivi mpaka unanenepa. Cheki mashavu hayo mwanangu. Eh? Hadi la cheki mipete hii jamani. Eh? Watoto wa sasa hivi uma tunataka dawa, sijui tunataka jishushe kwa mwanaume. Mwanaume akisema hiki mwambie ndio baba. Mwanaume akisema hivi mwambie ndio baba. Lakini wewe hapana, unakaza msuli kama mwanaume. Shauri yako mwenyewe. Sasa hivi mwanangu unapendeza mpaka na cheki. Hey. Inastahili sasa uende kwa mumeo ukakae, utulie, utengeneze maisha yako.